Hatua Mungu na umetuacha tunalia, hatuna pa kukimbilia. Yesu, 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 Baba, Baba, njoo tuliza moyo wangu, maana sitoweza haya maumivu. Papa mata bamolela, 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 misera ya molela.
Yonaichilembela bale mwilungu musangwe mwaokangira ali buchwa. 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 Naichilembela bale mwilungu musangwe mwaokangira ali buchwa. Musangwe mwaokangira ali buchwa. Sangwe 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 mwaokangira ali buchwa. Amen.
Karibu kwa hotuba familia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesimama hapa kama familia ya Bashir Uma, watoto ya Paa. Paa ndio babu yetu, sio Paa ya ubishi, ni Paa jina ya asili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa mbele zenu.
Jamani wa kushuti mnaweka fujo, shukeni kule chini.
Tumesimama mbele zenu kwa ajili ya kutoa.
Tuna watu tu wameruhusika, lakini wengine wote mmeleta sasa fujo.
Maisha ya mchungaji, maisha ya marehemu, maisha ya ndugu yetu. Tunakaribisha kijana ili
Hasa watu wa simu, mngetulia kabisa, muwe chini.
Tunakaribisha kijana ili aweze kusoma. Tunakaribisha kijana
Mzee, zungumza tu, acha hiyo.
aweze kuwasomea maisha ya mchungaji, maisha ya ndugu yetu, maisha ya mtumishi wa Mungu. Karibu kijana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ifuatayo ni hotuba fupi ya maisha ya marehemu.
Watu wa masimu jamani, mngeruhusu watu waone kinachoendelea.
Kwa jina marehemu alijulikana kwa majina ya Mwami Amango Louis, wa jamaa la Bashimuma Banenge, nyumba ya Mbangwa. Jina la babaye alijulikana kwa jina la Amango Lomande Ondoela. Jina la mamaye alijulikana kwa jina la Tosha Sango Bernadette, wa jamaa la Babungwe Bashinundu, nyumba ya Longo. Tarehe na mahali pa kuzaliwa: marehemu amezaliwa pa Lusambo Zimbwe tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 1948. Elimu ya kawaida. Marehemu alimaliza shule la msingi na shule la sekondari. Elimu ya dini. Marehemu alisoma shule la Biblia Nairobi, Kenya, kwa shule linalojulikana kwa jina la NPBC. Baadaye alikuja kuendelea na majifunzo mengine ya Biblia. Hapa kambini amepitia kwenye chuo cha AFMIN, amepitia pia kwenye chuo cha ICM na hata mtandaoni pia amejiunga na vyuo vingine na akapata kidato chake cha bachelor degree katika theology. Kazi, tukianzia na kazi ya kawaida kwa sababu ndio inatuhusu sana. Kazi yake ya kawaida, kwa kweli marehemu Mungu alimjalia sana kujifunza kazi tofauti tofauti. Kwanza kabisa alijihusisha na biashara, akaweka duka, aliweka boti, hata na kipe pia aliweka. Lakini pamoja na biashara alijihusisha pia na kazi ya kilimo. Alipanda kahawa na pia mingazi. Aliendelea na akafanya pia kazi ya ufugaji. Alifuga ng'ombe. Marehemu alijifunza pia kazi ya ufundi seremala. Alikuwa fundi seremala pia. Na hakuishia hapo, alijifunza na kazi ya uwashi, manake ujenzi. Alikuwa mwashi mzuri sana na alikuwa engineer. Na kazi ya kiroho tumesema tutaachia kanisa, lakini niruhusu niseme tu ili moja tu kwamba alifanya kazi ya uchungaji na alikuwa pia mwalimu kwenye vyuo tofauti tofauti vya Biblia. Ndoa. Marehemu alioa mke wake mmoja tu anayejulikana kwa jina la Keshia na Abwe Nyasa wa jamaa la Bashiinji, nyumba ya Babocha. Watoto. Marehemu alizaa watoto 11. Miongoni mwao watoto 4 walikuwa wavulana na 7 walikuwa wasichana. Kwa hiyo watoto wawili walifariki, wakasalia hai watoto 9, wakiwemo wavulana 3 na wasichana 6. Wajukuu, jumla ya wajukuu wa kike na wa kiume wote ni 57, na alifariki mmoja tu. Vitukuu, jumla ya vitukuu kwa jumla wa kike na wa kiume wote ni vitukuu 18. Familia yote kwa jumla ambayo marehemu ameacha ni watu 84. Magonjwa. Marehemu amesumbuliwa sana na magonjwa ya macho kwa muda mrefu kabisa, na amegunduliwa kwamba macho hayo yalisababishwa na ugonjwa wa kisukari. Lakini pia iliibuka gonjwa lingine ambalo ni gonjwa la kiharusi au kupooza. Hilo ndo limemweka ndani kabisa. Tukajaribu kwa jinsi yetu yote kumtibisha, lakini haikuwezekana. Tulimpeleka Biharu, tukampeleka Burundi pale Kibuye, tukampeleka Mfugwe, tulienda naye Kasulu. Yote hayo hayakuwezekana. Tukamkabidhi Mungu, tukakabidhi waombaji wao wanamwombea. Pamoja na kumwombea, lakini tiba mbadala ziliendelea. Basi Mungu alimpenda zaidi ya jinsi tulivyompenda sisi. Ilipofika juzi Jumatatu tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka huu saa 10 na dakika 35 marehemu akawa ameaga dunia hapo kwenye hospitali kuu ya Nyarugusu. Basi miaka ambayo marehemu ameishi kwa jumla ni miaka 78. Mungu amlaze mahali pema marehemu. Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijawapa mwenendo wa msiba, kuna neno ambalo nataka kukosoa kidogo msikie. Ili ambayo napenda kulizungumza hapa, ninyi wote ambao mkuja kutusaidia hapa.
Ya jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Niombe nitumie hizi dakika ngapi kwa ajili ya kueleza baadhi ya maneno machache. Unaposikia CPCT ni kimvuli ambacho kimefunika Umoja wa Makanisa kambini Nyarugusu. Na anayezungumza na nyinyi ndiye mwenye zamana ya Umoja wa Makanisa leo. Na nina kila sababu ya kuweza kusimama mbele ya jeneza hili ambalo mtumishi wa Mungu amelazwa hapa. Huyu mzee wetu alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa wa muhula wa 6. Alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa wa muhula wa 6. Na tokea Umoja wa Makanisa uwepo kambini Nyarugusu hatujawahi kumpoteza mwenyekiti yoyote. Huyu hapa ndiye anakuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuseme kwamba huyu mzee kama Umoja wa Makanisa kuna matukio kama mawili ambayo tunaweza kuyakumbuka. Tukio la kwanza ni hii kazi ambayo unaiona hii. Ukiiona hii kazi ni tukio kubwa ambalo aliifanya. Nafikiri watu walifika mpaka wanaanza kukotana kwenye shati kwa sababu hii kazi inuke, na kwa sababu yule mzee alikuwa mzee ambaye yuko na msimamo mkali, alijitahidi kwa namna yake na msimamo wake mpaka leo hili jengo liko hivi lilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukio lake la pili Ni pale ambapo aliweza kung'atuka madarakani mwenyewe. Sio wote ambao wanaweza kung'atuka madarakani wenyewe, lakini yeye aling'atuka madarakani mwenyewe. Na siku hiyo sisi tulikuwepo, akawa amewataja watu watakaochukua mikoba yake. Na kati ya watu ambao walichukua mikoba yake, mmoja alimchagua mchungaji ambaye atabaki kwenye eneo hili ambaye ndiye Epolite. Lakini pili akachukua mchungaji mwingine ambaye atasimamia Kadafe kambi, ambaye ndiye Dr. Eliazeri ambaye anasimamia ibada leo. Siku hiyo mimi niliona ilikuwa tukio ambalo sijawahi kuliona. Nimshukuru Mungu kwa sababu ya hilo ambalo liliweza kufanyika. Ni kweli kabisa mwanadamu yeyote hawezi kukosa kuwa na mapungufu. Lakini kwa yale mapungufu tusameane. Lakini yale mema aliyoyafanya lazima tuyaenzi. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna masikitiko. Sasa niombe hivi, wachungaji waangalizi wa makanisa, sababu sisi hatutarudi hapa mara ya pili, picha tena picha, wao kwa kushika picha utuchukue tu hivi, tusije kuponda muda. Niombe wachungaji wa makanisa yote kambini waje angalau tushikwe picha kwa pamoja hapa, alafu tutakuwa na tukio moja ambalo tutaweza kulifanya. Karibuni waangalizi wa makanisa kambini. Ninasema waangalizi.
Amen, amen, amen. Tayari kanisa washikwe picha.
Hapa tulitakiwa sisi wote tutembee mkono mmoja.
Haleluya.
Mfalme, asante kwa sababu umetufikisha mahali hapa salama. Huduma yote inayoendelea tunaiweka mikononi mwako katika uweza wa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Biblia katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza unasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Ni wakati wa kujichunguza. Umezaliwa, siku zako si nyingi. Inawezekana hautafika siku alizozifika mzee wetu. Mzee amefika miaka 78. Amezikwa pamoja na binti aliyefanya miaka 2. Siku si nyingi, nazo zimejaa taabu. Elewa, Magonjwa ni rafiki wa mtu. Magonjwa ni rafiki wa mtu, lakini kuna tumaini kwa yule aliye ndani ya Kristo. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana taabu zao watapumzishwa baada ya shida zao. Ufunuo anasema hivyo. Swali ni kwako. Je, maisha yako umeyakabidhi nani? Hilo ndio swali. Wewe ndio unajiuliza, maisha yako umeyakabidhi nani? Wengine wanakabidhi watu, wengine wanakabidhi miti, wengine wanakabidhi viumbe, lakini kiumbe kikubwa na mtu wa kukabidhiwa ni Yesu Kristo. Yeye anasema iko njia na uzima. Methali anasema kuna njia ionekanayo machoni pa watu ni njema, lakini mwisho wake ni mauti. Njia ni imani. Imani yako, je, unaamini kuna uzima?